Sauti ya Wanyonge.
Mkuti TV.
Mtazamaji wa Mkuti TV, unaendelea kufuatilia kipindi chako cha Sauti ya Mnyonge. Niko na mzee wangu hapa, na yeye pia ataweza kusema anaitwa nani, ametokea sehemu gani na ni nini ambacho kiko ndani ya moyo wake ili aweze kuyasema, maana hichi kipindi ni Sauti ya Mnyonge. Utamsikiliza na kumtazama kwa makini. Karibu mzee wangu, unaitwa nani na umetokea sehemu gani?
Mimi naitwa Vincent Paulo Wami,
Ndio.
natokea Mvumi.
Ndio.
Hapa Nzuguni nimekuja kwa sababu ya biashara tu.
Sawa kabisa. Karibu katika kipindi cha Sauti ya Mnyonge.
Sauti ya Mnyonge bwana, mimi nailalamikia serikali sana. Inatusahau sisi wajasiriamali.
Ndio.
Na sio serikali tu, hasa viongozi wetu wa serikali za mitaa. Serikali inatukumbuka. Lakini unakuta kiongozi wa mtaa labda anapata mkopo wa serikalini, anakuwa na ndugu zake, yani anakuwa na vikundi vyake vile ambavyo anawaita bila kuwashirikisha wale walengwa, ndio unakuta anawapa wale. Sisi walengwa hatupati. Hatupati sisi walengwa. Unaona, kwa hiyo yani serikali inatukumbuka, lakini hawa viongozi wetu wadogo wadogo wanatusahau sana.
Wadogo ndio. Sasa wewe kama wewe unahisi ni nini kifanyike ndugu yangu Vincent?
Mimi nashauri serikali ijaribu kuwafuatilia hawa viongozi wa chini. Unaona, inapokuwa imepeleka mikopo kwamba je, mikopo imeshafika, je, wale walengwa wamepata? Kwa mfano kuna vijiji vingine mikopo ya pili wameshachukua. Mara ya kwanza wamechukua, mara ya pili wamechukua. Sisi bado, na mikopo imekuwa imeshatoka. Kwa hiyo serikali jaribu, inapokuwa imetoa zile hela, jaribu kufuatilia.
Wewe umesema unaishi maeneo gani?
Mimi naishi Nzuguni hii na biashara yangu nafanya Nzuguni hii.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa. Unaongea, unaweza ukaongea labda neno moja kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Mama mimi namshukuru, anatukumbuka sana. Ila anajaribu kwamba anapokuwa ametukumbuka ajaribu kufuatilia kwamba je, wale niliwakumbuka, kile nilichowakumbuka kimewafikia. Ajaribu kufuatilia, hata kama sio yeye atatuma watu ambao wanajua kwamba hawa watu watafanya kazi ya kuwafikia hawa wananchi kwamba imewafikia hii misaada. Atakuwa anatoa misaada, jua wananchi imewafikia, kumbe haiwafikii, inaishia hewani.
Sawa.
Wanaenda ambao kwa sio walengwa.
Sauti ya Wanyonge.
Mkuti TV.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa dada nani?
Dada Lida.
Dada Elida, hichi ni kipindi cha Sauti ya Mnyonge. Kuna watu ambao hawasikilizwi kabisa, hawajawahi hata kutendewa kile ambacho wanachokihitaji. Wewe kero yako ambayo ilikuwa kubwa haswa ni nini? Nitakupa maiki na utaongea na utasema kile ambacho kiko ndani ya moyo, na ili wale ambao wanaotazama kupitia Mkuti TV, sauti yenye nguvu, kipindi chako cha Sauti ya Mnyonge, ili iendelee kusikika vyema. Karibu.
Asante. Yaani mimi kero yangu ni kwamba yaani watu kwenye hela huwa wanapewa watu wachache afu wengine hazitufikii. Na sijajua reason inakuwa ni nini. Kwa mfano mimi ombi langu kwa mama, kama hizo hela ambazo anatoa kuwapa wachezaji za mpira, angekuwa na hapa wahitaji wakajikwamua kwenye matatizo yao wakafikia malengo kuliko kuwapa hela ambao yani wana uwezo wa kusema kujimudu. Na pia nitaka nijue kwa nini hizo hela kwa mfano ambazo anasema alitoa na kweli wengine baadhi nimesikia kuwa wamepata, na kwa nini isingekuwepo utaratibu kusema hawa ni wafanyabiashara, basi kwa huyu tunatoa kiasi kadhaa kila mmoja, yani hizo hela zimfikie, sio kwamba kimakundi watu kadhaa 10 tu ndo wanapata hizo hela na vigezo 1 2 3. Kwa hiyo mimi upande wangu nilikuwa naomba Mama Samia tusikilize hata wengine yani ambao tuko chini, ili tuweze kujikwamua tufike malengo. Na ukiwa na mtaji mkubwa na unafikia malengo, ukiwa na mtaji mdogo uweze
Tuweze kufikia malengo.
kufikia malengo yoyote. Maana kunatakiwa school fees za watoto, kunahitaji malazi, kunahitaji nini. Na ukiwa na vitu vichache mtu hawezi akaja, lakini ukiwa na mtaji the way yani biashara itakavyokuwa na wateja ndio watakavyokuwa wengi. Yani mtaji biashara ikiwa smart na nili yani nahamasisha na watu kuja kununua vitu. Ikiwa hamna mtu ambaye atakuja kununua. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tusaidie na sisi ambao ni wahitaji ili tupate huo mtaji na tufikie malengo. Kwa hiyo mimi nilikuwa hilo ombi langu hilo.
Vipi sasa kuhusu serikali za mitaa au diwani, mwenyekiti alishawahi kuja kuwatembelea na kuambia kwamba kuna mikopo ambayo ipo ambayo mama ameiandaa, au hajawahi kufika kabisa katika soko hili kuja kuwatembelea wafanyabiashara?
Hapana, kwa sisi yani mimi kama mimi haijanifikia wala haikuja hizo barua kusema inatakiwa tujaze, kuna mikopo inatoka. Sijajua baadhi ya watu kama ambao waliambiwa hizo kusema kuna nanili, kuna mikopo, ndo kama yani narudi kama nyuma nilivyoongea. Kusema inafikia watu wachache, unapewa taarifa watu wachache afu wengine haziwafikii. Na zikifika hizo hela wanagawana watu wachache. Kwa mfano labda unalijua kundi fulani, kusema ni kundi fulani linatoa vigezo 1 2 3, unaomba naomba nijiunge na mimi nichukue, lakini wanakuambia hapana, sio kaikwenda kairudi, natakiwa ujaze fomu hivi na hivi. Sasa unajiuliza kwa nini? Na uwezo wa kulipa sio kwamba mtu unakuwa hauna uwezo wa kulipa, unao wa kurejesha, akiangalia maana una huo mkopo ambao unachukua unaangalia, je, na uwezo kuumudu? Sio kwamba unachukua ambao uwezo kuumudu. Kwa mwezi shilingi ngapi kurejesha? Lakini mtu unakuwa na vigezo kusema kurejesha na uwezo, lakini bado haikufikii. Nao nanili nini hao wenye vikundi na viongozi, yani hawafikishi hizo taarifa, wanafikisha baadhi ya watu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa wewe kama wewe unashauri nini ili lifanyike kuhusu swala la mikopo?
Tukua tunaomba yani mfikie kila mtu, na pia wafuatilie kwenye uongozi wa chini, yani kuhakikisha kusema wahitaji ambao wanatakiwa kama alivyotoa mama hizo hela wawafikie, wasio wanafikiwa kwa watu wachache. Na hizo hela kama hizo anazopeleka sio sehemu nyingine, hawafikie kama alivyoamua kusaidia, yani ambao ni wafanyabiashara watu wa chini wajikwamue kimaisha. Basi hakikisha kusema kila mmoja anapata, wasipate baadhi ya watu, inatakiwa wapate wote ambao wanahitajika, yani ambao wana uhitaji wa kupata hizo hela.
Sauti ya Wanyonge. Mkuti TV.